Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar imesema vifo vitokanavyo na ajali za barabarani vimeongezeka kutoka vifo 10 kwa mwezi Agasti hadi vifo 13 kwa mwezi Septemba 2022. Akiwasilisha takwimu za ajali na makosa ya barabarani ya mwezi Septemba 2022, mtakwimu kutoka kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia, Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar, Rahma Hassan Pandu, amesema licha ya kupungua kwa ajali, lakini bado idadi hiyo ya vifo imeongezeka, huku akisema kuwa vifo hivyo vimewakumba zaidi watembea kwa miguu.
Jumla ya ajali 14 zimeripotiwa kwa mwezi wa Septemba 2022. Wilaya ya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na ajali nyingi zaidi ukilinganisha na wilaya nyingine, ambapo jumla ya ajali zilizoripotiwa ni 5, ikifuatiwa na wilaya ya Wete ambapo kumeripotiwa ajali 2. Mlinganisho wa idadi ya ajali za barabarani kwa mwezi uliopita imepungua kwa asilimia 6.7 kutoka ajali 15 kwa mwezi wa Agosti hadi ajali 14 kwa mwezi wa Septemba 2022. Jumla ya ajali mlinganisho wa idadi ya ajali za barabarani kwa mwaka uliopita imeongezeka kwa asilimia 40.0 kutoka ajali 10 kwa mwezi wa Septemba 2021 hadi ajali 14 kwa mwezi wa Septemba 2022. Tunakuja kwenye masuala ya waathirika wa ajali ya makosa ya barabarani. Jumla ya waathirika 26 wameripotiwa kwa mwezi wa Septemba 2022, ambapo waathirika 23 walikuwa wanaume na waathirika 3 walikuwa wanawake. Wilaya ya Wete imeripotiwa kuwa na waathirika wengi ambao ni 14 sawa na asilimia 53.8, ikifuatiwa na wilaya ya Kaskazini A ambapo wameripotiwa waathirika 3 sawa na asilimia 11.5. Mlinganisho ya waathirika waliofariki kwa mwezi wa Septemba 2022 imeongezeka kwa asilimia 30 kutoka watu 10 kwa mwezi wa Agosti 2022 hadi watu 13 kwa mwezi wa Septemba 2022. Mlinganisho wa waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi wa Septemba 2022 imepungua kwa asilimia 65.8 kutoka waathirika 38 kwa mwezi wa Agosti kwa mwezi wa Agosti na mwezi wa Septemba ambapo kulikuwa kuna waathirika 13. Waathirika wengi inaonekana ni madereva na waendao kwa miguu. Miongoni mwa waathirika wa ajali barabarani ambapo wakijumuisha waliojeruhiwa na waliokufa, dereva na waendao kwa miguu walikuwa ni 9 kila mwathirika, ambapo abiria walikuwa ni 5, wapanda baskeli na pikipiki walikuwa ni 3. Tukiangalia muda ambapo matukio au ajali hizi zimetokezea, tunaona kuanzia muda wa saa 12 na dakika 1 hadi saa 3 usiku ndiko kulimeonyesha kwamba ajali nyingi zimetokezea, ambapo ni ajali 4, ukifuatiwa na muda wa saa 9 za usiku hadi saa 12 jioni ambapo kulikuwa kuna matukio au ajali 3 zilizoripotiwa. Vyanzo vya ajali vya barabarani, tunaona jumla ya ajali 14 zilizoripotiwa zimesababishwa na kuendesha gari kwa mwendo kasi katika wilaya zote.
Akizungumzia makosa ya usalama barabarani, amesema idadi ya makosa kwa mwezi Septemba yamepungua kwa asilimia 20.9 kutoka makosa 1996 kwa mwezi Agasti hadi makosa 1578 kwa mwezi Septemba mwaka 2022.
Jumla ya makosa 1578 yameripotiwa kwa mwezi wa Septemba 2022, ambapo makosa 1564 Yamefanywa na wanaume na makosa 14 yamefanywa na wanawake. Wilaya ya Kati imeripotiwa kuwa na makosa mengi zaidi ya barabarani yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Septemba yalikuwa 270 sawa na asilimia 17.1 kati ya makosa yote yaliyoripotiwa. Wilaya ya Micheweni ina idadi ndogo ya makosa barabarani yaliyoripotiwa kwa mwezi uliopita ambao mwezi wa Septemba 2022, jumla ya makosa ni 54 sawa na asilimia 3.4. Wilaya za mkoa wa Mjini Magharibi zimechangia asilimia 35.8 ya makosa yote yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Septemba 2022. Kosa kuu lililoripotiwa kwa mwezi wa Septemba ni kuendesha chombo cha moto bila leseni, bima na leseni ya njia, ambapo jumla ya matukio 526 yakifuatiwa na kuzidisha na idadi ya abiria na mizigo, ambapo jumla ya matukio au makosa yaliyoripotiwa ni 291. Na kutofuata miongozo na kanuni za usalama barabarani, makosa yaliyoripotiwa na 209. Orodha matukio haya matatu ya barabarani kati ya matukio 10 yaliyoripotiwa yamechangia asilimia 65.0. Mlinganisho wa idadi ya makosa kwa mwezi wa Septemba 2022 imepungua kwa asilimia 20.9 kutoka makosa 1996 kwa mwezi wa Agosti hadi makosa 1578 kwa mwezi wa Septemba 2022. Na mlinganisho wa idadi ya makosa yaliyoripotiwa kwa mwaka ambao ni mwezi wa Septemba 2022 imepungua kwa asilimia 28.9 kutoka makosa 2220 kwa mwezi wa Septemba 2021 hadi makosa 1578 kwa mwezi wa Septemba 2022. Tunaangalia tozo zilizolipwa mahakamani kwa mwezi wa Septemba 2022. Tunaona idadi ya kesi nyingi zimeripotiwa kutoka katika Magharibi A, Magharibi B, ambapo jumla ya makosa ni 202 ambapo tozo zake zimechangiwa au zilizokusanywa ni 16,625,000, ambapo kwa jumla ya kesi zote zilizokusanywa tozo kwa mwezi wa Septemba ni 927 na jumla ya tozo zote ambazo zilizokusanywa ni 52,259,000.
Kwa upande wake, Inspekta Said kutoka kitengo cha takwimu makao makuu ya polisi Zanzibar amesema endapo kila mmoja atatumia kwa usahihi barabara itachangia kwa kiasi kikubwa kupungua kwa ajali za barabarani.
Pindipo ajali hazitotokezea, basi hata waathirika watakuwa hawapo. Kwa maana hiyo, kama waathirika watakuwa hawapo, kwa hiyo shughuli za mtu binafsi au shughuli za kuimarisha taifa zitafanyika kwa ufanisi zaidi, kwa sababu itakuwa waathirika hawapo na jitihada za kujenga maendeleo zitafanyika. Lakini haijalishi hapa pia vile vile tujitoe kwa ambao hawawezi kutumia barabara, kwa sababu kuna watoto wadogo saa nyingine wanakwenda mashule, wanataka kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Kwa hiyo sisi watu wazima ambao tunaofahamu tuchukue basi hizi jitihada za kuwavusha hao watoto ili kupita kwa salama na amani, ili lengo ambalo walilokusudia kwa siku ile walifanye na walitekeleze kwa salama na amani. Alafu vile vile kwamba kwa sisi ambao tunatumia barabara tuzidishe umakini, kwa sababu umakini, unapokuwa umakini katika matumizi ya barabara, basi yatasaidia kujikinga hata wewe mwenyewe kwanza binafsi, na vile vile yatasaidia hata kumkinga mtu mwingine ambaye anatumia hizi barabara, kwa sababu kama ninavyosema, kwenye barabara kuna mambo mengi, na barabara zetu sisi zipo mitaani, na mitaani wetu sisi kuna vitu vingi ambavyo vinapita humu kwenye barabara. Kuna wanyama wanakatiza barabara, kuna watu ambao hawajiwezi kama nilivyosema mwanzo, watu wazima ambao wanataka msaada pia wanapita katika hizo barabara.
Kuna watoto wadogo wanapita katika hizo barabara. Sasa tukiwa makini na kuwa waangalifu kwa matumizi haya barabara, basi itatusaidia kwa kiasi kikubwa kukinga hizi ajali zisiweze kutokezea. Na tumeona kwamba mashahidi tu kwa muda mchache, kama nilivyosema, imesoma taarifa hapa kwamba waathirika wengi ambao waliopata vifo mara hii inaonyesha kwamba ni madereva na pamoja na watembea kwa miguu. Hii inaonyesha vipi? Kwamba madereva inasababisha kwamba pengine hawana umakini wa matumizi haya barabara, kwa sababu ninachokiamini mimi, kama utakuwa wewe uko makini na kuangalia mbele unatembea kuna nini, na hata site mira zako zinakuonyesha nyuma kuna nini, basi itakusaidia kwamba kujua mbele kuna mwenzangu, kwa nimkinge kwa kiasi fulani au kwa asilimia ngapi nimkinge mwenzangu, ili na yeye kumwepusha ili madhara haya yasimfike.
Naye kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Zanzibar, Ali Abdallah Juma, ameiasa jamii kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani.
Nitoe wito kwa wananchi wote kwa jumla kuwa masuala ya barabarani haya yote yana taratibu, kanuni na sheria. Kile unachokiona kunako barabara kipo kwenye barabara, maanake kinaongozwa na sheria, kanuni au muongozo. Yaani hivyo lazima mmiliki wa chombo basi na yeye kuna sheria lazima inamuongoza, inamlinda, inamtaka afanye nini. Anaendesha chombo kuna sheria inamuelekeza, inamtaka afanye nini. Abiria anayopanda ndani ya chombo kuna sheria inamuelekeza, anatakiwa afanye nini. Anayekwenda kwa miguu utaratibu unamuelekeza na sheria, anatakiwa afanye nini. Wanaovuka barabara wafanye nini. Sasa mjumuiko wote huu, manake hivi vitu tayari vishawekwa, sheria zipo zinatuongoza, kinachotakiwa tuzifuate. Sasa usipofuata, sasa hapa itakuwa manake kwanza unapingana na sheria. Sasa ndo hapa inapokuja sasa lazima itumike nguvu nyingine sasa ya ziada ili kuweza kukamata ambaye hatekelezi. Lakini kwa mtu mzima mwenye akili ukiambiwa vaa helmet, manake unaambiwa uvae wewe mwenyewe ukijikinge na kama itatokezea ajali, vaa helmet. Sasa manake unatakiwa uvae kwa sababu lina umuhimu na linakukinga wewe. Ingekuwa unavaa helmet alafu linamkinga mtu mwingine, ungesema ah, basi mtu mwingine si shauri zake, lakini ni wewe. Kwa hiyo kukiwa tuna elimu ya kutosha katika masuala haya barabarani, vitu vingi tunakwenda kuviondosha na vitaondoka vyenyewe bila ya kutumia nguvu wala nini. Maana unapokwenda kutumia nguvu, hapa ndo panapotokea kuna msuguano hapa. Huyu kanipiga, huyu sijui kanifanya lipi, huyu kafanya hivi. Lakini kama tutakuwa tunapata sheria na taratibu, manake mambo haya yote yatakuwa yataondoka yenyewe taratibu, na itatumika nguvu tu pale ambapo patakuwa hapana budi. Kwa hiyo ni wasihi wananchi wote kuwa lazima tupate sheria na taratibu.
Ahmed Abdallah, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.